Fahamu bilionea wa Zimbabwe aliyefariki katika ajali ya barabarani, Genius Kadungure Ginimbi. Hilo ndilo jina ambalo watu wengi sana wanalifahamu, lakini wengi zaidi wanalifahamu kama jina la Ginimbi. Huyu alikuwa ni tajiri wa nchini Zimbabwe akijihusisha na masuala ya ulimbwende, pia ni mfanyabiashara mkubwa tu nchini humo. Mmoja ni mwanzilishi wa kampuni ya kuuza gesi ya Pioneer Gases ambayo ina makampuni nchini Botswana, Afrika Kusini pamoja na nchini Zimbabwe. Mnamo tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2020, Ginimbi aliaga dunia baada ya ajali ya gari na hivyo kupelekea historia yake kufutika rasmi katika uso wa dunia. Gari hilo aina ya Rolls Royce lilidaiwa kugonga gari jingine na kukosa mwelekeo na kugonga mti kando kando ya barabara. Kufuatia hatua hiyo, gari hiyo liliwaka moto pamoja na watu waliokuwemo ndani. Kulingana na mashahidi, Ginimbi alidaiwa kutolewa akiwa hai, lakini alifariki muda mchache baadaye. Zipo tetesi nyingi sana, inawezekana wewe pia umezisikia kwa tajiri huyo, kitu kilichopelekea utajiri huo. Lakini marafiki wa karibu wa Ginimbi wamefunguka kwa hisia kubwa sana na kueleza chanzo cha utajiri huo. Mmoja wa marafiki wake, Leonard Muzambe, alisema kila mtu anayemfahamu Ginimbi hadi alipofikia umri wa miaka 36 anamuelewa kuwa alikuwa na vyanzo vingi vya utajiri. Hakuna yeyote ambaye alishawahi kuuliza ni vipi alipata utajiri alipokuwa hai na kwa nini wanaongea mambo tofauti kumuhusu wakati ameshakufa. Hilo ni swali kutoka kwa rafiki wa karibu kabisa wa marehemu Ginimbi anayejulikana kama Ronald Muzambe. Lakini Muzambe ameeleza kwa undani zaidi kwa kusema anawashauri watu wawe na hisia za kiutu angalau kidogo ili kumuaga vizuri na kuonyesha heshima kwa rafiki zake na familia yake katika wakati huu mgumu wanaopitia baada ya kumpoteza mpendwa wao Ginimbi. Ginimbi alikuwa mtu maarufu tangu alipokuwa na umri wa miaka 26 akiwa muuzaji wa gesi ya petrol LP. Tangu wakati huo alikuwa ni aliyependa kujifurahisha na marafiki zake na kwa kufanya sherehe ndogo ndogo za mara kwa mara wakati ule, kabla ya kuanza kufanya sherehe kubwa. Hapo alikuwa bado hajawa mtu mwenye kipato kikubwa cha fedha. Lakini Genius Kadungure alizaliwa tarehe 10 mwezi Oktoba mnamo mwaka 1984 katika eneo la Domboshava katika familia ya watu wanne. Alikuwa akiitwa jina Ginimbi, jina ambalo alilitumia zaidi katika mtandao wa Facebook. Kadungure alidaiwa kuanza biashara ndogo ndogo akiwa na umri wa miaka 17 huku akiwa wakala wa gesi. Biashara hizo ndogo ndogo basi tunaweza tukasema alikuwa ni mfanyabiashara, kwa huku kwetu tunasema machinga. Alianzisha kampuni ya gesi ya Pioneer ambayo ni miongoni mwa makampuni ya kundi la biashara za Pico. Kampuni hiyo inauza gesi kwa wafanyabiashara wa umma pamoja na madukani. Mwaka 2014 alidaiwa kufunga ndoa na mfanyabiashara mmoja, lakini kufikia mwaka 2018 alifichua kwamba yeye na mfanyabiashara huyo wameachana. Hata hivyo waliendelea kufanya biashara pamoja, kwa maana biashara haifi. Kadungure alikuwa maarufu kama kijana aliyependa kula bata na kufanya sherehe za kukata na shoka. Mwaka 2010 alifanya sherehe iliyogharimu dola za Kimarekani 17,000. Sherehe hiyo ilivutia marafiki zake kutoka mji mkuu wa Harare, huku wageni wakipewa mivinyo ya gharama za juu kabisa kwa siku tatu mfululizo. Unaweza ukaona aliweza kuwa na utajiri wa kiasi gani. Miaka miwili baadaye, mwaka 2012, alifanya sherehe nyingine ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa iliyofanyika mjini Botswana. Sherehe hiyo ilidaiwa kugharimu dola za Kimarekani 32,000. Wakati huo mwaka 2013 Kadungure alidaiwa kufanya sherehe nyingine ya siku tatu nyumbani kwake huko Domboshava ili kusherehekea jumba lake jipya katika eneo hilo. Tarehe 14 Novemba, sherehe ya mwisho ya duniani ya tajiri Ginimbi ilifanyika na kuzikwa kwa heshima na kwa kufuata mila na desturi za watu wa nchi hiyo. Na hiyo ndio historia fupi tu ya tajiri Genius Ginimbi Kadungure. Tuambie wewe unaishi vipi maisha yako ya duniani kwa hivi sasa? Huyo ni Ginimbi na hayo ndio maisha yake aliyochagua kuishi enzi za uhai wake. Alikuwa ni mtu aliyependa starehe, ni mtu aliyependa kufurahi zaidi na marafiki, na hata mpaka umauti unamfika alikuwa ametoka kufanya sherehe ama starehe na moja wa marafiki zake anajulikana kama Moana, ambaye naye alifariki katika ajali hiyo ya gari. Kwa hiyo tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Na hiyo ni historia fupi tu inayomhusu Ginimbi. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital, nikutakie usikivu mzuri wa vitu vingine vinavyoendelea kutokea hapa Daily News Digital.